Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi, lakini pia nifurahi kumuona katibu mkuu wetu wa BAKWATA Alhaji Mruma, mashehe wa mikoa ambao mmetambulishwa hapa ukiwemo shehe wa mkoa jirani wa Geita, Dodoma na Katavi. Lakini nitumie fursa hii pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Makilagi, shehe wangu wa mkoa Shehe Kabeke. Mheshimiwa Mufti, mimi na maneno machache sana. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza nikuhakikishie ni mkoa ambao una utulivu wa hali ya juu ndani ya serikali, lakini pia hata ndani ya uongozi wa dini ikiwemo dini yetu ya Kiislamu. Nimekuwa hapa kwa zaidi ya miezi 7, nimepita wilaya mbalimbali, lakini nimeona uko umoja, uko mshikamano, na kwa sasa tumebakiwa na eneo dogo sana, labda msikiti mmoja au miwili ambao naona kidogo kuna hitilafu, na hili unalifahamu. Lakini ninaamini Mwenyezi Mungu ataleta heri yake na inshallah msikiti huo pia utapata utulivu kama ambavyo historia ya msikiti huu imeelezwa. Lakini pia niungane na shehe wa mkoa Shehe Kabeke kukupongeza sana mufti wetu kwa kazi mzuri unayoifanya ndani ya taifa letu. Umekuwa ni kiongozi mlezi, kiongozi muonyesha njia, lakini pia tumeona mafanikio makubwa katika kipindi cha uongozi wako. Mimi ni shuhuda, nimeshuhudia kazi zako nyingi. Kwa mara ya kwanza nilikupokea kule Nkasi na shehe wangu Hadhiri yuko pale Darwesh. Ulifanya ziara kubwa sana wilaya Nkasi na mimi nikiwa mkuu wa wilaya pale na shehe wangu yule pale ambaye ana mapenzi makubwa sana kwako, kwa sababu kila siku nikimuuliza uko wapi, anasema niko Dar es Salaam kwa mufti. Namuuliza sasa we Nkasi unakaa saa ngapi? Lakini mufti akiwa Kigoma yeye yumo, akienda Geita yumo. Kwa hiyo ana mapenzi makubwa sana kwako. Lakini pia nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha na pale Moshi kwa Sheikh Mlewa tulikupokea mufti. Tumefanya kazi kwa karibu na wewe. Ni mtu mwenye hekima kubwa, lakini pia mwenye subira kubwa. Ni mlezi na pia mwelekezaji wa njia. Kwa hiyo sisi tunajivunia uongozi wako. Na taifa hili pia hata nje ya nchi, wale waliosema unafaa kuwa daktari wakakutunuku udaktari, sisi tunaungana nao. Wakati mwingine ukiwa na jambo la heri mkononi kwako hulioni mpaka liondoke, lakini walioko nje ya mipaka ya nchi yetu wanaona kazi zako na wanatambua kazi zako. Nimekuwa pale Musoma nikiwa mkuu wa mkoa, umefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa miundombinu ya misikiti na shehe wetu wa mkoa pale. Kwa hiyo sisi tunaendelea kukuombea heri, tutaendelea kuneemeka na uongozi wako. Lakini pia nitumie hadhara hii pia kumshukuru sana shehe wetu wa mkoa. Anajituma na anajitihada kubwa sana. Kila siku ni mbunifu. Zamani tulikuwa na wale mashehe ambao kwa Kiingereza wasema conservative, hawataki kubadilika. Lakini Mheshimiwa Mufti ukaleta kauli mbiu ya kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea. Sasa nasema Shehe Kabeke naye ni miongoni ambao wamebadilika. Shehe Kabeke ana programu nyingi sana katika mkoa wa Mwanza, lakini nia kubwa ni kujenga miundombinu itakayowezesha na sisi Waislamu kuneemeka kupitia elimu, lakini kupitia sekta ya afya.
Na mimi nikiwa mkuu wa mkoa, shehe wangu wa mkoa, nitaendelea kukuunga mkono. Na nyinyi wote Waislamu wote tuendelee kumuunga mkono kiongozi wetu. Tukiwa na viongozi wema ni lazima na sisi tuwaunge mkono. Wakishambuliwa sisi lazima tuwe mstari wa mbele kuwatetea na kuwalinda. Duniani kote watu huwalinda viongozi wao. Watu wakionyesha dharau dhidi ya viongozi wao, haiwezekani waumini tukawa mstari wa nyuma. Lazima tuwe mstari wa mbele kuwalinda, kuwatetea, kuwapigania, kuwasemea, ili watu wengine waone kwamba sisi tunaongozwa na watu sahihi. Kwa hiyo Sheikh Kabeke na Mheshimiwa Mufti, mimi nikiwa mkuu wa mkoa lakini pia nikiwa kijana wa Kiislamu, tutaendelea kukuunga mkono. Lakini Mheshimiwa Mufti, juzi jana ulikuwa kwenye maulidi pale Geita, na mimi nilipata wasaa wa kusikiliza nasaha zako. Kwanza ni mtu unayetaka amani kwa nchi yetu. Ni mtu ambaye unaamini kwamba hakuna maendeleo kama amani hakuna. Na huo ndio ukweli. Maendeleo na amani ni kama vile pande mbili za shilingi moja. Shilingi haiwezi kukamilika kama hakuna mwenge na kichwa cha baba wa taifa. Sasa hatuwezi kujadili maendeleo ya nchi hii kama kwanza hatuweki misingi ya imara ya kuhakikisha kunakuwa na amani, utulivu na usalama. Hivi karibuni nikisikia watu wengine wanasema tukaandamane kwa sababu kuna fulani kapotea. Hapa Mwanza hakuna mtu aliyepotea, na nakuhakikishia hakuna atakayetekwa. Hatuna sababu ya kumteka mtu yoyote. Hapa Mwanza hakuna watoto walioibiwa na hakutajitokeza, kwa sababu mimi na kamati yangu ya usalama tutafanya kazi usiku na mchana kuwalinda wana Mwanza. Kwa hiyo nitoe wito tu, niliona klipu ikitembea, baadhi ya watu hapa Mwanza kumetokea wezi mitaani, wanajeshi wanakwenda kuwasaidia wananchi walioibiwa, halafu wanawazingira, wanawasema kwamba pengine nyie ndio wale mnaowatorosha watu. Tusifikie mahala hapo. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo haina uongozi. Lakini pia tukiwa kama jeshi la Kambale, kila mtu afanye anachokiamini yeye ni sawa sawa, hatuwezi hata kesho kuamka salama. Tuachie vyombo vya dola vifanye kazi yake. Mwananchi ukiwa na tatizo lolote, piga simu kwenye serikali, tutakuja, tutakuhudumia. Lakini kujiunga vikundi vikundi na kuanza kutengeneza hujuma dhidi ya utulivu na amani hapa Mwanza, Mheshimiwa Mufti, nataka nikuhakikishie serikali ya Rais Samia na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa, hatutakubali abadan aslan. Ni lazima tufuate utaratibu na tufuate sheria inavyoelekeza. Nchi nyingi zimeingia kwenye matatizo kwa mambo haya ya kuigaiga. Tunapewa maelekezo kutoka mikoa mingine. Kama jambo linatokea Mwanza, uongozi Mwanza upo, njooni, tutawasikiliza, tutawatendea haki. Hata ingekuwa saa 8 ya usiku, tutaamka na kuja kwenye tatizo. Lakini kujichukulia sheria mikononi, huo ni uhuru ambao hauwezi kuachwa. Uhuru bila sheria ni fujo. Lazima serikali idhibiti vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, ulitoa wito kwenye baraza la Idi la kuitaka serikali ikomeshe vitendo vilivyosikika vikilalamikiwa, na ninaamini kwa kuwa serikali ya Rais Samia ni sikivu, lakini rais wetu pia ni msikivu. Mheshimiwa Mufti, rais atakuwa amekusikia, na ninaamini serikali itachukua hatua za kuwalinda Watanzania wote. Na muungwana yoyote akiambiwa jambo la ukweli, yeye anasema tuwasamiuna watu. Kwa hiyo kwa kuwa rais ni msikivu, tumpe fursa atuendelee kutuongoza. Lakini ikitokea kwamba wewe hutamani rais huyu awepo pale, halafu unasema tufanye maandamano, tuitoe serikali hii, rais huyu atoke, sasa huo sio utamaduni wa Kitanzania.
Katiba yetu inasema kiongozi atakaa madarakani kwa miaka 5. Ukiwa na malalamiko na manunguniko yako, usubiri utaratibu sahihi. Utaratibu sahihi, yule usiyempenda wewe umsubiri kwenye sanduku la kura, muondoe kupitia sanduku la kura. Ndio utaratibu wa kikatiba. Hatuwezi kuondoana kwa matamko. Wewe leo ukiona huyu mtaki unasema kesho Sheikh Kabeke aondoke. Haiwezi kuwa nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, mimi nataka nikuhakikishie na niwahakikishie Waislamu na wasiokuwa Waislamu hapa Mwanza, serikali hapa Mwanza tutafanya jitihada zote kuhakikisha tunawalinda wana Mwanza. Na serikali ya Rais Samia, maelekezo yake kwetu sisi ni kusimamia usalama wa watu kwanza, kusimamia maendeleo yao, kuwasikiliza kwa wema, kuwahudumia kwa upendo, na siku zote tutatii maelekezo ya rais wetu. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, nikushukuru sana kwa kufanya ziara katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama nilivyosema, nawakaribisha wageni wote ambao wameungana na Mufti na shehe wetu. Sisi tupo kwa ajili yenu na tutaendelea kuwa watiifu kwenu. Tukiwa kwenye serikali tutafanya kazi ya serikali, lakini bado sisi serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Inapokuja kwenye swala la kusaidia jitihada na maendeleo ya dini ya Kiislamu, mimi kama Muislamu nitatoa mchango wangu kuhakikisha kwamba dini yangu inakwenda mbele. Ninawashukuruni sana, asanteni sana.